Uhali gani mtazamaji wa Siasa Zetu popote pale ulipo, mimi naitwa Roman Shirima na kama ilivyo ada tunakutana hapa kujadili masuala ya msingi ya nchi yetu. Leo ninaye Fatma Karume, yeye ni wakili na ni mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia ninaye Bwana Thomas Kibwana, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibuni sana. Shangazi, nimefurahi kukuona. Sawa, leo tutakuwa tunajadili kuhusiana na uwazi na uwajibikaji. Tunafahamu kwamba nchi yoyote ambayo inalinda utawala bora, inasimamia haki za binadamu, hivi vitu viwili lazima viwepo kwa maana ya uwazi na uwajibikaji. Labda tuanze kwako shangazi, ukisikia uwazi na uwajibikaji unapata picha gani?
Kwanza kwenye uwazi unategemea kuwa serikali inaendeshwa na uwazi, transparency. Pili, sio tu serikali lakini vyombo vyote vya dola. Kwa hivyo tukitizama vyombo vya dola pia tunapata mahakama pia iendeshwe kwa uwazi, bunge liendeshwe kwa uwazi, kwa sababu hivi vyombo vyote viko pale kuhudumia wananchi na wananchi wana haki kujua vinaendeshwa vipi na rasilimali zao zinatumika vipi. Kwa hivyo huo ndio ufahamu wangu wa uwazi. Uwajibikaji ni kitu muhimu sana kwenye kuendesha serikali au taasisi zozote nyingine za dola. Ukiwa unaendesha taasisi ya dola, unapewa mamlaka na unapewa power ilokuwa kubwa mno, na kila ukizidi kupanda juu power yako inazidi kuwa kubwa. Hii ni power ya wananchi, na mtu mmoja kama rais anaikamata power yote ile. Of course I don't agree with that. Nataka power za rais tuzipunguze. Nitatoa mfano mdogo tu. Wakati wa Rais Magufuli tuliona excessive abuse of power, hususan kwa rais, kwa upande wa rais, kwa sababu alitoa wito au sijui amri kwamba hakuna maandamano yanaweza kutokea au hakuna opposition hawawezi kufanya siasa za wazi. Sasa hiyo ni abuse ya mamlaka, abuse of power, kwa sababu sheria zetu zinaruhusu mambo hayo. Na ukimwona mtu anafanya hivyo, ina maana kwamba anaweza bila ya kuwajibika. Angekuwa tunaweza kumwajibisha, tungefanya hivyo. Sasa swala linakuja, uwajibikaji una taswira ya aina gani?
Kwa kwako hiyo uwajibikaji una taswira namna gani?
So tuseme nichukue mfano wa Magufuli alivyosema kwamba hakuna ruksa kufanya maandamano au hakuna ruksa mikutano ya hadhara.
Mikutano ya hadhara.
I mean, how? Ilikuwa really kwenye nchi yoyote ilokuwa ina wajibikaji na una balance of power, ilikuwa immediately watu waende mahakamani.
Thomas, wewe unafikiri uwazi na uwajibikaji hivi viwili vinafanana kwa kiasi gani na vinatofautiana kwa kiasi gani?
Uwazi na uwajibikaji ni pande mbili za shilingi moja. Kama shangazi alivyosema, uwazi ni mambo kufanyika kiwazi, wananchi wajue. Na kwangu mimi uwazi na tafsiri kwamba uwazi ni kwamba wananchi wanapewa taarifa kuhusu uendeshaji wa serikali yao na vyombo vyake Bila shinikizo au bila taarifa fulani kuvuja ndo mnaambiwa kitu fulani kimetokea. No, yani vitu vinatakiwa, yani serikali iwe ahead kwamba jamani kuna kitu fulani, wananchi waambiwe kabla hawajaulizwa. Huo ndo uwazi. Ikitokea baada ya taarifa kuvuja, huko ni kujitetea, sio uwazi. Uwajibikaji sasa ni kwamba baada ya tatizo kutokea au swala fulani kutokea, ni hatua gani zinachukuliwa. Na sasa kwa hapa mimi nasemaga pia kwamba uwajibikaji pia sio sheria tu, ni utamaduni. Kuna nchi wenzetu wana utamaduni wa kuwajibika, na niseme kwa hapa Tanzania ni wasifu wenzetu wa Zanzibari. Wazanzibari viongozi pekee ambao mimi nishai kuwasikia wakijiuzulu nchi hii ni wa Kizanzibari. Sijai kusikia kwa upande wetu, labda kama yupo. Maana nisikia Mwinyi mkubwa, Hussein Mwinyi alisema juzi juzi kwamba alitakaga ajiuzulu akiwa waziri wa ulinzi. Juzi naibu waziri wa mambo ya nje naye Mbaruku kajiuzuru. Zanzibar kuna waziri aliyekuwa anashughulika nadhani na utalii kama sikosei, alijiuzuru kwa sababu ya issue ya vinywaji. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Zanzibar wenzetu hiyo iko, lakini kwa upande wetu sisi huku tunaona kwamba labda kujiuzuru ni dhambi, umeelewa?
Sisi tushaikuwa na Sospeter Muhongo alijiuzuru kama waziri wa nishati. Tuna Edward Ngoyai Sokoine alijiuzuru kama waziri mkuu.
Aha. Mkuu, yes, yeah, okay, yeah, hiyo ni kweli.
Yes.
Asante kwa kunikumbusha hiyo mifano. Japo sasa kwa mfano wa ndugu Edward kuna swala kwamba kulikuwa kuna shinikizo kiasi gani nyuma pazia, but anyway, ukiacha hivyo, uwajibikaji ndio huo sasa kwamba likifanyika kosa inachukua hatua gani? Bare minimum ni kwamba kosa likitokea basi kuwepo na msamaha, sio na visingizio au sio na kujaribu kuficha. Lakini hata hiyo tunaona kwamba saa nyingine inakuwa ngumu kukiri makosa, inaonekana kama ni weakness fulani. Sasa sielewi kwamba labda ni sehemu ya utamaduni wetu, inaonekana kukiri kosa labda ni dhambi, sijaelewa. Lakini kuna upande wa uwajibikaji binafsi na kuna upande sasa wa kuweka mechanisms za uwajibikaji, na maana uwajibikaji kisheria. Lakini sasa kusipokuwa na utamaduni wa uwajibikaji binafsi, sasa hata mechanisms za uwajibikaji inakuwa ngumu, kwa sababu kitu kikizoeleka ina maana, kwa sababu mifumo ni watu. Kwa wewe nikipaswa nikuwajibishe wewe, lakini nikijua na mimi kwamba nikimwajibisha Roma na mimi ikifika zamu yangu itakuwaje? Kwa sasa naye Roma inabidi sasa nipotezee makosa unaofanya. Kwa sasa kama hamna culture ya uwajibikaji, hata mechanism au mifumo rasmi inakuwa ngumu, kwa sababu sio sehemu ya culture. Tunaona kwa vitu hata vidogo, kwa mfano sheria ya kuchafua tu mazingira ni kinyume na sheria kutupa uchafu barabarani, lakini watu bado wanatupa pamoja na sheria kuwepo na faini kuwepo. Kwa sababu gani? Ni utamaduni tu tumejengeka, hatujazoea kuhifadhi uchafu na kwenda kutupa sehemu husika. So mimi nadhani kwamba sasa uwazi na uwajibikaji kabla ya mifumo rasmi ni namna gani sasa tunaweza tukafanya kwamba sasa iwe part and parcel au sehemu ya maisha ya Mtanzania, ili ikitokea isionekane kama ni kitu cha ajabu.
Tunapozungumzia uwazi na uwajibikaji, nataka wewe kwa mtazamo wako, unafikiri ili useme serikali hii ina uwazi na uwajibikaji, ni indicators gani ambazo unaziangalia?
Indicators kwanza, cha kwanza ni tunasema ile uhuru baada ya kusema kwamba sasa kama serikali ina uwazi, ina maana hata mtu akitoa taarifa fulani kwamba kuna kitu kimetokea, basi hana wasiwasi kwamba mimi kwa kutoa taarifa hii basi kuna tatizo litatokea. Nakumbuka awamu iliyopita kuna Mtanzania alipiga picha barabara ya Ngorongoro akasema imeharibika, inahitaji marekebisho. Waziri wakati wa utalii akatoka akasema kwamba Mtanzania huyu jamaa anabidi achukuliwe hatua kwa sababu anachafua taswira ya nchi. Sasa cha kwanza ni kwamba watu wawe na uhuru wa kuongea na kusema. Hiyo ni indicator ya kwanza. Kunapokuwa na uhuru wa watu kusema, ina maana hata serikali yenyewe itajikuta sasa ina uhuru wa kutoa sasa taarifa mbalimbali, kwa sababu mtu hana wasiwasi kwamba nikisema kitu fulani basi hii itaniletea matatizo. Kukiwa kuna wasiwasi kwamba taarifa fulani ikitoka itaniletea matatizo, basi hata wahusika serikalini ambao wanahusika na kutoa taarifa fulani, basi wataogopa nao wenyewe kutoa taarifa fulani, kwa sababu watajua kwamba nikitoa hii taarifa ambayo wananchi wanapaswa kuwa nayo, basi mimi kazini tutakuwa hanatia. Kwa ni cha kwanza ni uhuru wa kuweza kusemea Matatizo yaliyopo au changamoto zilizopo au mapungufu yaliyopo.
Uhuru wa kujieleza.
Uhuru wa kujieleza, yes.
Shangazi, kwako indicators gani ambazo unazitumia kusema hapa kuna uwazi, serikali hii inawajibika?
Okay. Maisha, nafikiri sisi Tanzania tunadhani kuna four pillars of power. Legislature, bunge, judiciary, mahakama na executive, serikali. Lakini kuna fourth pillar. Na hiyo fourth pillar ni muhimu sana, ni unofficial lakini ni muhimu. Na tunakwenda kwenye hii pillar ilokuwa inauliza maswali. Na pillar hiyo ni media. Na kwenye media, traditionally media ndio ina sauti ya kuuliza maswali na iko mbele kuuliza maswali na iko mbele kuchambua. Kwa hivyo uwazi wa serikali unapimwa kwa uwazi na uhuru wa media uliokuwa nayo kwenye nchi. In my view. Ukikuta kwenye nchi media haiko huru na inateswa, sio nchi inayoendeshwa kwa uwazi, kwa sababu mtu kijijini hana the wherewithal kufanya investigation yeye mwenyewe. Anategemea mtu mwingine, anategemea taasisi nyingine, na taasisi aliyokuwa anaitegemea ni taasisi ya habari.
Thomas, wewe kwa mtazamo ambao ameusema Fatma, unafikiri katika mazingira ambayo tuna vyombo ambavyo vinatakiwa visimamie sheria lakini badala yake vinavunja sheria na kwa namna moja au nyingine vinalindwa ili visiwajibishwe, katika mazingira hayo tunaweza tukatokaje hapo ili tuhakikishe kwamba tunarudi kwenye uwazi na uwajibikaji?
Nadhani ni kufuata tu sheria na taratibu zilizopo. Unajua sio kwamba sisi nchi yetu ina sheria zote ni mbaya, kuna zingine ni nzuri, ila kwa bahati mbaya kuna wengine ambao hawazifuati. Kama shangazi alivyosema kwamba utaratibu wa mtu kupelekwa polisi ni huu, OCD anapata orodha ya kila wafungwa kila siku. Huo ndio utaratibu mzuri. Kwa saa zingine kuna kupuuzia tu utaratibu uliopo, na saa zingine ni watu wachache tu, sio hata mfumo mzima, lakini watu wachache tu. Lakini sasa mambo yakiendelea inaonekana sasa ni kila mtu, ile msemo wa kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza. Sasa inapotokea watu wanaenda kinyume na utaratibu wenu wakaachiwa, inaonekana sasa kwamba mfumo mzima umeridhia utaratibu huo, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo kutoka hapo kuonyesha kwamba hivi vitu havifai na tutavivumilia, ni kama hivyo viongozi kusema kwamba bwana, mtu wetu sehemu hii kafanya kosa hili, sisi tunamchukulia hatua hii. Wengine watakapoona kwamba kumbe ukifanya kosa hili hatua inachukuliwa, nao basi wataacha kufanya. Mambo mengine yanaendelea ni kwa sababu mtu yuko comfortable kwamba okay, hata nikifanya kosa mimi hakuna litakalo nikuta. Sisi wote ni binadamu. Hata nyumbani kwako ukiwa na watoto, mtoto akijua kwamba nikifanya kitu fulani sifanyi chochote, ataendelea. Ila kuna ile mtoto akifanya kitu, hata ukimkata tu jicho fulani, anajua kabisa kwamba siku nyingine sirudii swala, bila hata kumpiga, bila hata kumfanya nini. Kwa hiyo tuonyeshe tu hata dalili ya kukemea hivi vitu na kuchukizwa na hivi vitu, ili wale wanaofanya wachache basi ionekane kwamba ni kosa waache, na isionekane sasa kwamba wale wachache wanaoenda kinyume na utaratibu basi wao ndo mfumo ulivyo. Naam.
Lakini to add to that, nataka ku add, sio tu hawawajibishi, wanatetewa. Unajua, kuna mimi hichi ndo kitu sielewi kabisa. Okay, hamtaki kuwawajibisha, basi kaeni kimya. Kaeni kimya. Lakini mnakwenda mbele ya vyombo vya habari, mnakwenda kuwatetea hasi kuliko hivyo. Sio tu mnawatetea hasi wale tunaoita whistleblowers. Kwenye society yoyote lazima kuwe na whistleblowers. Whistleblowers ni watu walokuwa wanasema yale maovu wanaoyaona.
Tunaweza tukafanya nini ili kuwazuia hawa ambao wamepewa hizi mamlaka wasiendelee kukifanya hiki wanachokifanya?
Kwa sasa hivi naona watu wengi, wanasheria vijana wanapambana, wanaopeleka mahakamani, lakini it's not enough. Lazima kuwe na political accountability, uwajibishaji wa siasa, kisiasa, kwa sababu legal accountability is a different kettle of fish. Legal accountability ni okay, mahakama imesema hivi. Political accountability is more important in this scenario kwa sababu political accountability inaonyesha kwamba serikali haipendi haya mambo na inakemea haya mambo, na serikali ikiwa politically, ikimfanya mtu awe accountable politically, then inatuma message, ujumbe muhimu sana kwenye mfumo mzima kwamba hichi jambo kama hili halistahamiliki na hatutolikubali. Lakini kama serikali haiko tayari kumfanya mtu awe politically accountable. When I say politically accountable, hata yule mkuu OCD, sijui OCS pale, lazima awe accountable.
Mkuu wa kituo yule.
Lazima awe accountable. Something went wrong. Someone has to pay the price for that. When we have things going wrong and nobody pays a price, nobody. Instead, waziri anatu gaslight. Anatuambia sisi ndo wabaya. Hapana. No, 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 no. Not acceptable.
Thomas, unafikiri tunaweza tukatoka vipi hapo? Tunaweza tukafanya nini ili kuondoa hiyo dhana ya, kwa sababu tunakuelekea, mimi kwa mtazamo wangu, kama hawa ambao tumewapa dhamana kushika hizo ofisi wakiona kwamba wanaweza wakafanya lolote na wakalindwa, manake tutakwenda kudhorotesha utawala bora kwa kiwango kikubwa. Sasa kwenye hili swala la utekaji, unafikiri tunaweza tukafanya nini kuondoa hiyo kwa mtazamo wako?
Kwanza mimi nadhani hapo pia nasema kwamba kwa upande wa jeshi letu kuna tatizo la PR ambao watakuja kulipata kama matatizo yasipotokea, kwa sababu sasa matokeo yake ni kwamba kila kitendo cha uhalifu kitahusishwa nacho, hata ambacho hahusiki nacho, umeelewa? Mimi binafsi naamini sio kila utekaji nini unaoendelea ni swala la kisiasa au vitu kama hivyo. Lakini sasa kukiwa kuna dhana kwamba vitu kama hivi vinaweza vikatokea polisi, ni rahisi mtu kunyoosha vidole na kusema hata hiki ni cha polisi. So tunatokaje hapa? Kuna mtu nilikuwa nimesha kujadiliana naye akauliza swali zuri ambalo mimi kwa wakati nilishindwa kujibu, ni kwamba who police the police? Nani anamchunga, nani anamwangalia polisi, umeelewa? Kama shangazi alivyosema, kila kitu kinaanza kama political will, kisiasa. Wanasiasa wenye mamlaka ndo wa kwanza wanabidi wakemee hivi vitendo, au at bare minimum wakiri kwamba jamani, kuna hivi vitu vinatokea, kuna makosa yapo, sisi kama serikali tunaishughulikia, tutaifanyia kazi ili haya mambo yakome. Kama shangazi alivyosema kwamba sio lazima uwajibishe kwa kuwafukuzisha watu ndio umefukuzisha. No, unaweza ukakaa kimya, lakini ukachukua hatua ambao matokeo yatazungumza kwamba kama sasa hivi nalalamikia utekaji na nini na nini, mkichukua hatua hizo zikakoma, watu watajua tu kwamba okay, serikali imechukua hatua. Kwa kila kitu kinaanza na political will. Kwa hilo nakubaliana na shangazi 100%.
Nataka kujibu swali la who polices the police. It's an important question. Ni Kenya kuna independent commission ya police complaints. Unapeleka complaints dhidi ya polisi. Uingereza ipo independent watchdog inawajibisha polisi. Hapa mimi napiga kelele nao miaka 6 7, mpaka nimekwenda mpaka kwenye hii tume commission ya haki jinai. Nimesema we have to have a police complaints commission ilokuwa sio tu Inaweza kusema, lakini inaweza kuwajibisha polisi, inaweza kumfukuzisha kazi polisi, inaweza kusema kwamba tunakufukuza kazi alafu upelekwe mahakamani na DPP.
Polisi.
Mfano mdogo, juzi kulitokea incident Uingereza, polisi kaonekana kwenye video anampiga teke la kichwa kijana moja Manchester Airport. Immediately commissioner wa polisi wa Manchester kapeleka kajirefer mwenyewe to Police Complaints Commission.
Mm.
So this is important. We need an independent police complaints commission with a lot of bite, not just bark.
Mm. Mm. Na iwe tu hiyo bodi iwe huru, kwamba isichaguliwe na mamlaka, iwe ni chombo ambacho ni huru kwenye kufanya majukumu yake ya kuwachunga polisi.
Yes, lazim. Na isiwe na polisi ndani, iwe tuseme, iwe unaweza kuweka jaji kama chairman, alafu unaweka wanasheria, unaweka wananchi wa kawaida and so on.
Mm. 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 Mm.
You make it about 9 people, lakini wawe na mamlaka.
Mm.
Wawe na mamlaka ya kuwajibisha yule polisi, wa kumfukuza kazi, wa kumsuspend, wa kupay doc, wa kumrefer to DPP, awe prosecuted.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa?
Mm.
Outside the police system.
Mm.
Hata kwa vyombo vya habari sheria lazima zisiwe ambiguous kiasi kwamba tafsiri ya mtu inaweza ikafungisha chombo, yani kwamba sheria fulani ipo hapa, ikiwekwa hapa ripoti fulani labda ya taarifa ya habari, mimi wewe na shangazi tukisoma wote tunakuja na conclusion tofauti. Mimi naweza nikasema kwamba hii kavunja sheria afungwe, wewe unaweza ukasema kwamba hapa hakuna kilichovunjwa, umeelewa? Hiyo ina maana ni ambiguous. Kwa iwe very straightforward. Alafu mimi labda nitoe tu ushauri kwa serikali, sijui kama utakuwa na mantiki kwao au la. Kama tulivyosema hapa kwamba social media iko ungovernable, umeelewa? Serikali inatakiwa iwe rafiki kweli na hizi traditional media, kwa sababu ni media ambazo wao ni rahisi kuhusiana nao, umeelewa, na hata kuinfluence taarifa zao nzuri zitoke. Unavyopunguza nguvu ya traditional media ndo unatoa nguvu kwa social media. Sasa social media unaingia kwenye ulimwengu ambao sasa we mwenyewe unashindwa kudhibiti. Kwa hiyo kwa upande mmoja ukidhibiti au ukidhani kwamba unadhibiti traditional media inakusaidia, kwa upande mwingine unaondoa nguvu, kwa sababu watu wanaoandika social media sio watu ambao wanafuata hizi sheria tunazozungumzia, umeelewa? Mtu hapitii process ya uhariri. Mimi Thomas naweza nikatoka tu nikaandika kitu fulani, imeshaenda. Na sasa kama kulikuwa kuna vacuum of information tulioongelea, kuna watu sasa wanaishia kuaminiwa social media. Kuna watu wengine, kuna akaunti zingine zinadanganya waziwazi, unajua kabisa zinadanganya, lakini watu wameamini. Wameamini why? Kwa sababu imani yao na traditional media au imani na taarifa zinazotolewa na mamlaka rasmi, wanakuwa hawana imani nazo tena. Kwa hiyo ni rahisi kusema kwamba kitu fulani kimetokea. Kwa hiyo unakuta sasa hivi Thomas hapa niki tweet tu labda shangazi hajaonekana siku mbili tatu, nikitweet kwamba shangazi Fatma hajaonekana siku tatu, na kuhakikishia itazua taharuki. Conclusion itakuwa moja kwa moja, Fatma itakuwa kakatekwa. Why? Is because sasa watu wameweka trust kwenye social media, na kuna watu sasa, kuna watu wao kwenye social media ambao wanawaamini, whether wanasema ukweli or not, kuna kundi la watu wanawaamini. Shangazi ana followers wake ambao they trust shangazi. Akisema kitu wao they take it kwamba ni word, wanaweza hata wasijaji kuiverify. Wewe una followers wako, they trust unachosema, chochote utakachokisema wataichukulia kama ilivyo. Sasa inatakiwa waelewe sasa the only way kwa serikali kucounter baadhi wanasema uzushi ambao uko social media ni kuwa na strong traditional media ambao watu wakiisoma wataiamini, umeelewa? Niweze kusema kwamba nimeona kitu fulani social media, gazeti katoka ikasema hiki kitu fulani sio kweli, mimi niweze kuamini.
Lakini ukiua hawa, it means I have no choice but kutrust zile source ambazo mimi nazo, kwa sababu kama alivyosema hakunaga vacuum ya taarifa. Yani mtu atapata taarifa sehemu tu, ukimnyima taarifa, ukiminya taarifa, kuna sehemu ataizipata na atakazozipata ndizo atakazoziamini. Yes.
And I agree with you there with respect to traditional media. Ni muhimu sana kuiacha traditional media ifanye kazi yake. Unakuta gazeti moja lina maybe circulation ya 15,000 per day, 15,000. It's nothing. It's nothing. I can tweet moja inasomwa na watu 200,000 just from Twitter. Tweet yangu moja inaweza kusomwa na watu 200,000. And that is just Twitter, sio watu walioichukua sasa wakaishare kwenye WhatsApp. Mimi naweza kutweet watu 120,000 wakasoma. More than nani sijui Citizen, Mwananchi, more. They don't read Mwananchi like they read my tweets.
I hear you, nakusikia na najaribu kukuelewa kwamba social media imeleta kasi ya kusambaza habari kwa watu wengi zaidi, lakini kwa unafuu mkubwa ukilinganisha na traditional media.
Kwa unafuu, lakini not only unafuu, na kwa sababu social media is relevant. Inazungumza vitu vilokuwa relevant. Sasa what is happening to the traditional media, kwa sababu serikali imeifanya traditional media iwe inauoga, inataka kusurvive, inazungumza vitu which are not relevant to the general public just to survive. Umenelewa, eh?
Yes.
And that's the problem. That is a big problem. They're destroying traditional media, but there will never be a vacuum. And this is what they don't understand. There'll never be a vacuum in information.
Unafikiri pengine kwa haya ambayo tunaendelea kuyashuhudia yakiendelea, pengine itafika hatua kwamba watu wataachana na traditional media?
It's possible. That's a possibility. It's ni kitu walokuwa mpaka Ulaya wanakiongelea kwamba traditional media hii kununua gazeti will come to an end. Ndio maana unaweza kupata apps. Unaweza kununua app ya Times au Daily Mail or whatever, Citizen, unasoma from the app, kwa sababu traditional media as we know it, ile ya kusoma gazeti, will come to an end. Traditional media in the sense of organized media will not come to an end. Lakini traditional as kununua gazeti, that will come to an end. Lakini organized, no, that will not come to an end, because we do need experts, people who know how to write very well, people who know how to investigate, and so on. But we are killing. This is the problem. Tanzania, tunaua fani hiyo.
Thomas, wewe unafikiriaje? Tuna wananchi ambao wanawajibisha viongozi ambao wako katika ofisi tofauti tofauti.
Kwanza cha kwanza napenda nikubaliane kwanza na Shangazi Fatma hapo kwamba kuwajibishwa kwa serikali ipo aidha kwa mifumo rasmi au sasa mambo yakienda kombo sana ndio kama tunaweza kuona kwenye nchi zingine. Naamini hatujafika huko, lakini siku zote tunasema mwenzako akinyolewa zako tia maji. Nakumbuka wakati issue ya Gen Z imetokea Kenya, mara ya kwanza alivyozungumza nani, naibu rais samani, naibu rais Gachagua alimpoint out mkuu wa usalama Noordin Haji na akasema specifically kwamba kwa nini NIS, yani TC ya Kenya, hawakuanticipate hicho kilichotokea, yani kwamba kwa nini imekuja kama surprise.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, ndio. Yes.
Mimi kwa usomaji wangu historia na nini, nikasema kwamba hapa naibu rais analaumu bure usalama kwa sababu prediction yote unayofanya ni kutokana na tabia za nyuma, umeelewa? Nikitaka kujua kwamba Shangazi Fatma Karume atareact vipi nikimpiga kofi, naangalia nyuma. Kama mara tatu mara nne alipigwa kofi akawa anacheka, basi nitatabiri kwamba ukimpiga Fatma Karume atacheka. Ila inawezekana wakati ikifika ukimpiga kofi Fatma Karume akakurushia ngumi.
Akarudisha.
Sasa hapo huwezi kulaumu usalama wa taifa, labda wao wamewapa Kutokana na trends za nyuma. Kwa hivi ni vitu vya ghafla vinaweza vikatokea, lakini unaviepusha vipi? Unaviepusha kwa kusikiliza hata kauli za wale usiowapenda au kauli usizozipenda, wasikilize, kwa sababu nasemaga perception is somebody's reality. Mimi perception yangu ndo reality yangu. Inawezekana sio kweli, lakini ndio kweli. Natoaga mfano, kwa mfano kwenye swala la uchumi kukua. Mago uchumi kweli unakuwa, GDP wa nchi, lakini kipato cha mtu mmoja mmoja bado hakijaongezeka. Kwa hiyo yule anaosema kwamba uchumi haujakuwa, uchumi unaumiza, ukimpa tu data, yani kwamba uchumi umekuwa hivi na hivi na hivi, hawezi kukuelewa. Sasa ukimuignore anaweza kaja kureact. Hadi sasa hivi wananchi wanaweza kuwajibisha. Tumeona mara kibao kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna vitu wananchi wanaibua alafu serikali inatolea ufafanuzi. Kwa mfano juzi ilitokea issue ya, na hii nishiriki mjadala wa inflation, mfumuko wa bei. Kuna mwana Twitter maarufu aliibua hilo swala, baadaye ikaja ikajibiwa na wizara ya nani, wizara ya fedha. Hiyo ni mfano wa uwajibishaji kwamba kuna taarifa imetolewa ambayo labda isingekuwa mjadala kwenye social media, inawezekana ufafanuzi huo usingetolewa. Kwa hiyo tuna nguvu hizo. Hiyo ni nguvu mojawapo, njia mojawapo. Njia nyingine pili ni kwenye kuchagua viongozi wetu. Hiyo ni njia ya kufanya uwajibishaji kwenye serikali, kwa sababu nakumbuka 2010, baada ya uchaguzi 2010, Rais JK ambao alikuwa maarufu kweli, kura zake za 2010 zilipungua kweli, ambayo ilisababisha baada ya 2010 CCM ikaja na kampeni ya nini ile ya kuvua gamba. Umeelewa? Hiyo yote ilikuwa matokeo ya kuadabishwa tuseme na wananchi kwenye kura, kwamba kulikuwa kuna ongezeko kubwa la wabunge wa upinzani, rais aliyokuwepo na ambao alikuwa binafsi anapendwa na watu, kura zake zikashuka kweli kutoka asilimia 80 hadi asilimia 60 na kitu. Kwa wananchi wanaweza kuwajibisha, na niwe tu mkweli, wananchi wa Kitanzania ni wastaarabu sana, ni waungwana sana. Mara nyingi tunaongea vitu kiutaratibu na kiupole, lakini inabidi itambue sasa tunarudi pale pale kwenye swala la taarifa. Mimi kuna vitu vingine huwa mtandaoni naitetea serikali kwa sababu tu kuna taarifa ambazo nazipata, lakini ni kutokana na mimi kuwa na keen interest kwenye masuala ya siasa. Lakini mwananchi wa kawaida hayaoni hayo. Kwa nini? Kwa sababu hivyo hazitolewi taarifa mpaka iibuke jambo. So naendelea kusisitiza kwamba wananchi wanaweza wakawajibisha viongozi wao kwa kuibua vitu, kwa kulalamika kwa wingi, na serikali itasikia tu, itatolea majibu. Naamini hivyo. Lakini sasa serikali nayo itambue kwamba madhara ya kutokusikiliza wananchi ni wananchi kuchoka, na hatujafika hatua hiyo, na sio vizuri kama shangazi Fatma anavyosema, sio vizuri tufike hatua hiyo. Zile changamoto ambazo zinaibuliwa sasa hivi na wananchi basi zifanyiwe kazi, zipunguzwe kwa asilimia kubwa, ili walau kidogo wananchi sasa wapumue, waseme okay, walau nimeridhika, at least hata kwa kiwango fulani.
Sisi sasa wananchi ambao ndio kundi kubwa, na tumekubaliana hapa kwamba sisi tunaweza kuwajibisha wale, lakini kwa bahati mbaya pia unakutana tuna wananchi ambao hawana interest na siasa, hawana interest na kujua kitu gani kimefanyika au kimenani, wala hawana interest ya kujua hatma ya hizo changamoto ambazo zipo. Yaani wao hawajali kwamba mtu ameiba sawa, hawajali atawajibishwa, hawajibishi. Hili kundi la wananchi la namna hii tunafanya vipi kuhakikisha kwamba wanakuwa engaged kwenye haya masuala muhimu ya maendeleo ya taifa lao kwenye mazingira hayo?
I don't believe what you're saying. Siamini kabisa kwamba wananchi wa Tanzania hawajali. Hapana. Hapana, it's not true. Wanajali, tena wanajali sana. Mimi I don't see myself kama ni mtu kwenye public. Lakini in my mind I am very private. Lakini everywhere I go in Tanzania watu wananijua. Why? Mi nachambua sheria na siasa. Why should they know me? I drive. Napenda kufanya road trips. I stop by vijiji vidogo. Wananijua. They know me.
Siamini kabisa kwamba Watanzania hawana interest na siasa. Wana interest na siasa. Ninaamini kwamba Watanzania haki zao nyingi zimechukuliwa na wako despondent. Sijui neno la Kiswahili despondent ni kama vile they've given up, right? Kwamba there's nothing we can do to them. Maana yake hata tukipiga kura wataamua wanavyotaka wale, ni atakuwa yale yale, wataamua wanavyotaka wao, watatutesa tu. So there's a disconnect. Kuna disconnect baina ya leadership na the people they're leading. There's distrust baina watu wa chini, watu wanaokuwa led na leadership. Watu wanaokuwa led do not trust the leadership. Lakini sio kwamba hawana political interest, that's not true. No, they're very much interested.
Thomas, wewe ni mtu ambaye unakutana na vijana, unafanya masuala ya uchambuzi wa siasa. Umemsikia alichokisema Fatma kwamba sio kweli kwamba wananchi hawana interest na siasa, ila pengine wanaona labda hata wakisema matokeo yanakuwa ni yale yale tu, business as usual. Hili lina ukweli kwa kiasi gani? Na wewe katika interactions ambazo umezifanya, unafikiri tuna aina gani ya wananchi?
Alichosema ni kweli, kwa sababu chukulia tu mfano wa Twitter. Ukimwacha Mo Dewji na ukimwacha marehemu Reginald Mengi, watu wote wenye followers 800,000 kwenda juu, either ni wanasiasa moja kwa moja au watu wanaohusika na kuchambua na siasa. Au watu wanakuwa followed na nani? JK ana followers 1.6 million almost. Kama watu wapendi siasa, au 1.6 wanaomfollow rais mstaafu ni wakina nani? Zitto Kabwe ana over 1 million followers. Wanaomfollow Zitto Kabwe ni nani? Yeye anaongea siasa kila siku. Au wanaomfollow wanamfollow kwa sababu gani? So watu wako
I have over 1 million followers.
1 million followers, shangazi.
Maria Sarungi has over 1 million followers.
Yes, hao ni watu ambao predominant wanaongea siasa. Okay, wanaomfollow shangazi, wanaomfollow kwa sababu gani?
I don't talk about.
So it's not true kwamba watu hawajui kuhusu siasa.
So kwamba labda hawa ni prominent figures, ukiangalia background zao na nini, ni watu ambao wamekaa kwenye siasa kwa
Hapana. Hapana.
Not only prominent figures.
muda mrefu.
Okay, nitajipa mfano mimi mwenyewe. Mimi na followers wachache sana. Na followers kama 6,800, but mostly naongelea siasa. Wengi wanaonifollow ni kwa sababu ya issue ya siasa, na hata kwa sababu mimi Twitter mimi na jina langu na picha yangu. Kwa hata wanaokutana nao mtaani wanaongelea masuala ya siasa. Hata watu wanaonifuata DM wanauliza masuala ya siasa. Kuna mwingine ananifollow kabisa DM ananiambia, bwana, mimi sipendi ku comment kwenye hii platform publicly na nini, mimi nikiwa na maswali yangu mimi nitakuuliza DM private. Wapo mtu kama huyo. So mtu kama huyo unaweza kadhani ananifollow DM, unaweza kadhani kwamba hafollow siasa kwa sababu ha comment, lakini ana follow. So people know. Lakini shangazi katoa pointi nzuri ambayo nataka nikazie. Wanasiasa wanabidi waweze kupima joto la chumba. Wazungu wanasema read the room. Kuna issue moja ambayo inafanyika, mi kiukweli sijaelewa. Wananchi wengi wanalalamika kuhusu magari ya kifahari ya serikali, lakini serikali inasema kwamba haya ni magari ambayo yanahitajika. Fair enough, tuachane na hiyo. Kinachonishangaza sasa hivi unakuta mtandaoni ma DC wa mkoa fulani wanaletewa magari mapya na RC, zinafungwa ribbon kabisa, zinaitwa media, inakuwa kama event. Sasa mimi najiuliza, unafanya event, nyie ni watumishi wa umma au ni wanasiasa, mnafanya event ya ofisi ya wilaya kupewa magari manne matano ya kifahari, alafu mnafanya event kabisa na maribbon. Hiyo ni yani ni nini? Wananchi wengi wanaichukulia kama mnatuoshea, umeelewa? Yani kwamba sisi tunalalamika magari ya kifahari, nyie mnanunua afu mnaifanya kabisa kwamba inakuwa kama sherehe, kwa sababu ni magari ambayo yangeweza tu kupewa kimya kimya. Yani sielewi mantiki ya kufanya shughuli leo mnaletewa magari mnafanya shughuli, yani it makes no sense. Mnatumia hiyo platform, mnamshukuru rais kwa kuleta magari, fair enough, lakini nyie wote ni ma-RC na ma-DC ambao mna direct communication na rais, ambao mngeweza hata kumshukuru privately, so lazima publicly. Kwa hivyo ni vitu ambavyo sasa vinafanya watu waone kwamba okay, kumbe hawa hawatuelewi. Sasa hivi kuna joto kubwa la vijana wengi hasa mtandaoni Kutaka kwamba tunataka tuone vijana wengi zaidi wanaingia kwenye siasa. Vijana wengi ambao tena hasa vijana ambao wako kwenye mfumo ambao sasa hivi sio wanasiasa waingie kwenye siasa. Why? Because they feel kwamba waliopo labda hawatuelewi. Na ni kweli kuna baadhi ya viongozi wanatoa kauli ambayo mwenyewe kama mwananchi unasema kwamba okay, ni kwamba haelewi hali ya wananchi ambao anawaongoza au ni dharau kama shangaza anavyosema. Kwa hiyo sasa inabidi kuna vitu sasa wao wenyewe waangalie kwamba okay, how do we connect na watu. Sasa ni lazima sasa watengeneze mifumo ambao sasa taarifa za wananchi inabidi ziwafikie kwamba bwana, hali halisi ndo hii, watu wanavyohisi ni hivi, pamoja na nini mnavyodhani, sisi wananchi tunahisi, wanahisi hivi. Kwa hiyo maoni yao mengi ni haya, ebu yafanyieni kazi. Tunaishije kwa namna ambavyo iko acceptable kwa nani, kwa wananchi, hata wananchi wafeel kwamba okay, kiongozi wetu anatuelewa. Pale matatizo yanapotokea ni pale mwananchi anapohisi sasa kwamba huyu kiongozi hanielewi, hawezi kunielewa, na kama hawezi kunielewa hawezi kunitatulia matatizo yangu. That is a problem. Confidence ile ikiondoka kwamba wewe ulipo madarakani unaweza kanitatulia matatizo au unaelewa matatizo yangu, hapo ndo shida zinapoanza.
Unafikiri kuna hatua zipi ambazo zinaweza kuchukuliwa kwenye kuboresha uwazi na uwajibikaji hususan kwenye miradi yetu mikubwa? Sisi hapa Tanzania kwa bahati mbaya miradi mingi ambayo tunakuja nayo wananchi wanakuwa hawana taarifa kamili za hivyo vitu, gharama na nini na vitu vingine. Leo ukitolea mfano kama Botswana, wao wamekuwa wako very clear kwenye miradi yao ya kitaifa, kila kitu ukitaka, yani ukitaka kujua leo mradi wa SGR ulianza lini, umeshatumia gharama ngapi, umefikia hatua gani, tumekwama wapi, nini ambacho kinakwamisha, unaingia kwenye mtandao tu pale wa Botswana unaona taarifa zote. Sisi huku kidogo mikataba imekuwa ni siri. Unafikiri tunaweza tukaboresha nini au tukafanya nini hapo kwenye kuweka uwazi na uwajibikaji?
Shida inaanza kwa mfano, ukienda kwenye website ya Wizara ya Fedha ipo mikataba mbalimbali pale ya Tanzania ambayo imesign, lakini wananchi wangapi wana muda wa kusoma? Tunarudi pale shangaza aliposema baadhi hivyo vitu ni kazi ya traditional media, umeelewa?
Media.
Mtu wa mtandao anaweza siwe na muda wa kuchambua hivi vitu akanani, lakini traditional media ingekuwepo ndio ingekuwa inatolea report hivi vitu. Baadhi ya vitu vipo mitandaoni, vipo kabisa, lakini sasa mwananchi wa kawaida huyu wa chini kusema ataingia kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha akaanza kuingia kwenye mikataba akachambua, hana muda huo.
Lakini hata hizo taarifa ambazo zinakuwa kwenye hizo platform za kiserikali zinakuwa in a nutshell. Yaani inakuwa tu ni kama summary ya kitu gani kinakwenda kufanyika, lakini haiko detailed. Sijui unanielewa nikijaribu kusema hivyo.
Mimi naelewa what you're saying.
Yes.
Unasema kwamba tuseme kama mimi nikijenga nyumba natumia contractor, unaambiwa week 1 itakuwa tutafika stage hapa, week 2 itakuwa stage hapa, na gharama ya week 1, week 2, week 3, alafu tuseme project inamalizika kwenye wiki ya 16 na gharama zote, alafu unataka, kwa hivyo kuna ile timeline, okay? Alafu unataka pia ikae kwenye tovuti ya tuseme Wizara ya Fedha au wizara ya husika, tumefika wapi, tumechelewa kwa wiki ngapi, na gharama sasa hivi tumetumia shilingi ngapi.
Wizara husika.
This is something very simple, and it is something projects hizi kubwa ni kitu serikali inaweza kufanya. Sijui kwa nini wanaweka hizi siri.
Shangazi, unafikiri tukizungumza masuala ya uwajibikaji na uwazi kwenye ukanda wetu wa Afrika, sisi Tanzania kwa mujibu wa Corruption Perception Index ya Transparency, ile International Transparency imeturank kwamba sisi ni nchi ya 87 katika nchi 180 kwenye masuala ya rushwa, kwamba tuna rushwa hapa kwa kiwango kikubwa. Na wao ukiangalia namna wanavyokupa maksi kuanzia 0 mpaka 50, manake unafanya, yani ukiwa 50 kushuka chini manake unafanya vibaya, ukiwa 50 kwenda juu manake unafanya vizuri. Sisi tuliscore below average, sisi tuliscore 40 mwaka huu.
Na average nadhani ilikuwa around 43. Kwa tuko nyuma kwa nani kama 3. Lakini pia kuna shirika la Percentile Ranking ambalo linafanya mambo ya voice and accountability. Sisi tulipewa kwamba accountability nchini kwetu iko asilimia 29.95. Ni ndogo sana kwa sababu wao pia ranking yao ni kama ya Corruption Perception Index. Kwa hiyo tunaona 29.95 ni ndogo sana, kwamba hatuna uwazi, hatuwajibiki, hatuwajibishi, lakini pia tuna rushwa. Katika mazingira hayo kwenye ukanda wetu huu limekuwa ni tatizo sugu, sio tu kwetu, hata nchi jirani za Afrika. Tunaweza kubounce back vipi hapa tukarudi katika namna ambayo hizi taasisi zinapokuja kutufanyia uchunguzi ziweze kuona kuna progress, kama vile tunarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Tufanye nini ili tutoke huku tunaporudi nyuma twende mbele?
Kuna namna moja tu kwenda mbele, lazima tubadilishe mifumo, kwa sababu mifumo hii, mfumo tuliokuwa nao ni mfumo mbaya, na nasema na kila nikisema sidhani watu wananielewa. I hope wananielewa. At least nafikiri wananchi wananielewa, lakini sidhani kwamba leadership inaelewa, na pengine wanaelewa lakini hawataki kuelewa. Kuna tofauti, mtu anaweza kukuelewa unachokisema lakini anajitia uhamnazo kwamba hataki kuelewa kwa sababu mfumo uliowepo ni mfumo unaomfanyia kazi yeye.
Wanasema jizima data.
Ehe, anajizima data maksudi kwa sababu ni mfumo unaomlinda yeye. Mfumo ni mbaya, na bila ya kubadilisha huu mfumo huwezi kubadilisha matokeo haya ya accountability, ya uwazi. You cannot. Kwa nini nasema hivyo? Ni mfumo uliojengwa kumlinda rais, sio kulinda wananchi, na mfumo uliojengwa rais kuwapa patronage wale, kuwapa fadhila wale wanaomlinda.
Wanaomsupport.
Simple. It's as simple as that. Sio mfumo uliojengwa kulinda wananchi. So kwenye mfumo kama huo, milele tutabaki hivi. Unless of course kuna revolution au wananchi wanachoka, there's an uprising, but that is not what I want. What I would like is mfumo kubadilishwa. Na there's only one way kubadilisha huu mfumo. You have to start from the top of the pyramid. And the top of the pyramid, au let's say, no, not the top. You have to start from the foundation. Foundation ni katiba yetu. Lazima tubadilishe katiba kama tunataka kuwa na mfumo uliokuwa na uwajibishaji, mfumo wazi, mfumo uliokuwa haujajengwa kumlinda rais, lakini mfumo uliokuwa umejengwa kulinda wananchi.
Thomas, kumekuwa kuna juhudi za maksudi za serikali ya awamu ya 6 ambazo zinafanywa kuleta mageuzi kwenye namna ambavyo wanatengeneza uwazi na kuwajibisha watu kwa namna moja au nyingine. Wewe kwako unaona hii mifumo inafanya kazi vizuri, na kama imefanya kazi vizuri kwa kiasi gani?
Okay. Kwanza niseme, na hii natoa maoni binafsi. Maoni binafsi kwa mimi ninavyoona, rais tulionaye sasa hivi Samia yuko very genuine kwenye mageuzi anayotaka kufanya, lakini rais peke yake hawezi. Kuna mabadiliko madogo. Nilikuwa nasoma kuna ripoti kutoka April ya World Press Freedom ambao sasa hivi tumekuwa nafasi ya 97 katika nchi 180 na ngapi, 180 na kitu sikumbuki, lakini tumeimprove nafasi 46. Kwa mwanzo tulikuwa kwenye 140 na kitu, sasa hivi tumekuja kwenye 97. Na kwa nchi za East Africa sisi ndo tunaongoza, sisi wa 97, anafuatia Kenya ambayo yuko 102. Kwa hata ukiangalia toni ya rais na vitu anavyoongelea, ni mtu ambaye sasa anataka kufanya mabadiliko. Anaamini yuko very genuine kwenye hilo, lakini rais ni mtu mmoja, pamoja na kwamba kubaliana na Shangazi Fatma kwamba rais ni very powerful kwa Tanzania, naamini mageuzi anayotaka kufanya Samia Akiyafanya kwa kutumia mamlaka yake, naye tutamuita dikteta, umeelewa? Kwa hiyo anafuata mifumo fulani ya kidemokrasia ambao sasa ni ya taratibu, umeelewa? Kwa nia nadhani anayo, nia njema anayo, lakini yeye ni mtu mmoja. Wangapi ndani ya mfumo wana vision sawa na yeye hatujui. Nakumbuka, sio nakumbuka, nilisoma maana sikuwepo. Nyerere alisema kwamba naendesha serikali ya wajamaa bila wajamaa. Yani yeye mentality yake ni kwamba nchi ya kijamaa, lakini anaongoza nao nchi sio wajamaa. So rais ana mentality hii. Je, watu ambao anaweka kwenye nafasi mbalimbali, do they share the same vision alionayo au wana pay lip service tu ili wabaki kwenye hizo nafasi? Sasa kama shangazi alivyosema kwamba katiba mpya ina umuhimu wake. Mimi binafsi nilikuwa naamini kwamba katiba inahitaji marekebisho, sio overhaul completely, lakini wapo kama shangazi wanaoamini kwamba ifutwe kabisa, iwekwe mpya. Mimi naamini kuna mazuri kwenye katiba hii yapo, ila kuna mabaya ambayo yanatakiwa yarekebishwe. Sasa Rais Samia aliahidi kwamba mchakato wa katiba mpya utakuwepo. Hisia zangu, sijui kama niko sahihi, hisia zangu ni kwamba anasubiri mpaka akipata muhula wa pili hii process ianze. Wasiwasi wangu tu na hii process kuanza kwenye muhula wa pili ni kwamba tuliona hata safari iliyopita Rais Jakaya Kikwete, hii process ilianza kwenye muhula wake wa pili. Mwisho wa siku yeye akaiachia, akaja mtu mwingine ambao yeye aliweka wazi kwamba sio kipaumbele kabisa. So sasa tukianza muhula wa pili, huu mchakato ambao rais kaahidi atauanza, je, tutaumaliza ndani ya muhula wake au nao sasa tutaivuka mpaka rais mwingine ambao sasa tutategemea kwamba na yeye atakuja na yapi? Kwa mimi binafsi naamini yapo mazuri kwenye hii katiba, ila yapo ya kurekebishwa na ya kubadilishwa, lakini wapo ambao wanaamini kwamba inatakiwa ifutwe kabisa, ianze upya, na wanaheshimu maoni yao. Lakini mimi nakubali kabisa pia kwenye katiba hii kuna mambo ambayo sio sawa, ambao tukitaka twende mbele, tusonge mbele, hasa kwenye karne hii, basi inabidi yabadilike kwa kiasi kikubwa. Na rais kaonyesha nia, natumai kwamba kabla hajaondoka 2030, baadhi ya hivi vitu ambavyo ana nia navyo sasa ataviweka kimfumo, badala sasa ya kutegemea na fadhila ya rais ambaye atakuwepo madarakani.
Shangazi, kuna hii sera ya 4R ambayo awamu ya 6 imekuja nayo ya kufanya maridhiano, kutengeneza ustahimilivu, kufanya reforms na mambo mengine. Unafikiri ina uwazi kwa kiasi gani kwenye kuitekeleza? Lakini kweli serikali inawajibika kwenye kutekeleza hii, kwa maana wale walio chini ya rais, na wakikosea watu wanawajibishwa kwenye kutekeleza hii sera ya 4R ambayo ndio inamtambulisha azma ya au malengo ya Rais Samia Suluhu Hassan?
Ni swali gumu kwa sababu ni swali lilokuwa lina assume kwamba hizi 4 R's ni very clear. Na hizi 4 R's zina under each one kuna categories kwamba serikali itafanya hivi kutimiza hii R ya kwanza, serikali itafanya hivi kutimiza hii R ya pili.
Ya pili.
They're not clear. Na the actions of government chini ya hizi serikali itafanya nini kutimiza hizi sera is not clear. Kwa hivyo it's kama ni kauli mbiu, kauli mbiu, slogan, ni kama slogan but sio sera.
Kauli mbiu kama slogan.
Kuna tofauti baina ya slogan na policy.
Na policy.
Okay? Slogan ni kauli mbiu tu, kazi iendelee au whatever. Si, hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
But what it means, nobody really knows. It's just a rallying cry. Na hizi 4 R's kwangu mimi ni kauli mbiu, kwa sababu ingekuwa sera tungejua exactly under which category. Unaanza na ile R ya kwanza, unasema serikali itafanya hivi, itafanya hivi, mabadiliko haya, mabadiliko haya. Nitakupa mfano.
Uingereza wamebadilisha serikali. Conservatives wametoka, wameingia Labour.
Yes, Labour.
The first thing kimetokea walivyoingia Labour kuonesha sera zao, walikuwa washaonesha sera zao, wamewekwa for the purpose of kutimiza sera zao. Mfalme anatoa King's Speech. Anakwenda anafungua bunge, anatoa King's Speech. Kwenye King's Speech yake mfalme anataja sheria zote zitokuja kuletwa na serikali yake mpya. Kwa sababu ili kitu sera iwe executed kwa lazim ibadilishwe kuwa sheria. Otherwise inabaki kuwa kauli mbiu. So for me hizi four R's naziona kama kauli mbiu tu.
So, Thomas, wewe unaonaje hii sera ya 4R ina uwazi kwenye kuitekeleza? Wanaomsaidia rais wanawajibika kufanya hivyo na wakikosea wanawajibishwa?
Mi nakubali na Fatma Karume kwa upande mmoja kwamba ni kweli ni kauli mbiu haijawekwa kama sera, lakini kwa upande wa pili tunavyoona kwa nchi yetu Tanzania mambo mengi huwa yanaenda kwa mfano au kwa matakwa yaliyopo madarakani, yani rais, yani the government takes the shape of the leader. Ndivyo tulivyo sisi Tanzania, umeelewa? Kwa kupita 4R zake ni kweli hazijawa articulated kisera, lakini kupitia hizo 4Rs unaona baadhi ya utofauti ya mazingira ya kutoka awamu iliyopita na awamu ya sasa hivi. Nadhani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Nadhani tunaweza kukubali kwamba kwa awamu hii haki ya kuzungumza na kutoa maoni imekuwa kubwa zaidi, watu wanatoa maoni kuliko mwanzo. Kuna watu sasa hivi wanaonaga mtandaoni nacheka, sasa hivi wanajimwambafai kwamba hivi na hivi na hivi, lakini unakuta awamu iliyopita ni watu ambao walikuwa wamehofia kabisa.
Lakini mimi nikisoma comments kuna wengine anakuambia una mwanasheria, mtu anauliza usizungumze kama hujamweka wakili wako sawa.
Yes,
ipo. Uone kama hizo pia ni comments ambazo zinaonyesha bado hata kama kuna huo uhuru bado kuna watu wana hofu kwamba kama sina mtu wa kunitetea itakuwaje.
Bado kuna hangover, yani ni ukweli, kwa sababu hauwezi kubadilisha kila kitu kwa haraka. So kwenye hizo 4Rs zipo baadhi ya mabadiliko na inapaswa aweke wasaidizi, yani watu wa kumsaidia kwenye nafasi mbalimbali ambazo zinaendana na hizo 4Rs. Lakini sasa kwangu mimi naamini kwamba ili kitu kiwe legacy, kikumbukwe kwa muda mrefu, lazima sasa hiyo kauli mbiu sasa kama shangazi Fatma anavyosema ibadilishe kuwa sera, na hiyo sera sasa iwe sheria, ili sasa hiyo 4Rs sasa imuishi yeye, sijui umeelewa, yani iishi beyond yeye, kwamba kuna uwezekano hizo 4Rs zikatekelezwa kwa kiasi kifulani au kiwango fulani yeye awapo madarakani, lakini isipokuwa sheria, atakapoondoka 2030 akaingia mwingine ambao hizo 4Rs kwake sio priority, ina maana kunakuwa kuna mabadiliko tena. Kwa hiyo ni kauli mbiu nzuri kwa nayo wakati yeye yuko madarakani, lakini kama anataka iwe lasting legacy yake na iwe na impact beyond utawala wake, basi ni lazima sasa serikali iconvert hiyo kauli mbiu sasa iwe sera ambayo inapimika, na sera inayopimika sasa iwe na sheria inayowajibishwa. Sijui umeelewa kwamba sera ni hii, tunatekeleza hivi, kwa kila idara, kila wizara itafiti hiyo 4Rs kutokana na idara au nani yao wizara yao, na sheria zitaonyesha kwamba kinyume na kutekeleza haya adhabu yake ni hii. Sasa hivi inategemea zaidi kauli ya rais, au rais akiona mtu haendani na 4Rs zake basi aidha amfukuze kazi au amhamishe. Lakini sasa inakuwaje sera na baadaye sheria ambayo sasa itadumu zaidi ya utawala wake tu?
Yeah, nataka nitoe mfano mdogo tu. Magufuli alivyokuwa rais alikuwa anafukuza, katoa kauli kwamba yeye hataki watoto wa kike walioshika mimba wakiwa shuleni warejeshwe skuli, wanafukuzwa. But this, of course, I don't agree with that, na nimepambana sana kwenye swali hili. Akaja Rais Samia Suluhu, Yeye akasema hapana, watoto warejeshwe shule. Ni kauli. Ukitizama sheria, nothing has changed. Ndo vile vile. Alafu last year, nafikiri mwaka jana au beginning of this year, kuna regional commissioner wake wa kike tena wa Singida sijui, akatoa kauli kwamba watoto walokuwa wajawazito wafukuzwe shule. This is the problem. Ukiwa unaweza kuwa na nia nzuri kama rais na unataka vitu vyema na vizuri, ili watendaji wote watende, isiwe kauli tu, lazim iwe sera, from sera iwe sheria. Umenielewa eh? So an example ya hiyo issue ya watoto wa kike kurudi shule, unakuwa nataka watoto warudi shule, very good, we're happy, watoto warudi shule. Then inakuwa sera. From sera unatengeneza sheria. Kwenye sheria utatengeneza sheria mama, utaibadilisha sheria ya elimu, utasema kwamba mtoto akishika mimba arudi shule, lakini utakuwa na regulations. Regulations, kwenye regulations utaandika regulations vipi mtoto atarudi kwenye, atapewa chance ya kurudi after 2 years or after 1 year, ataondoka shule akiwa mjamzito akiwa miezi 6 au tuseme akiwa miezi 8, lakini bado anaweza ku sit exams, ata sit exams. Unaweka regulations ili kila shule kwenye nchi hii inaweza kutizama ile regulation. Headmaster anatizama ile regulation, anasema okay, huyu mtoto ana miezi 8 sasa hivi, okay, mitihani inakuja inaanza tuseme mwezi wa 12. What do I do? Nafanya nini? Pengine regulation inasema unampa chance yule mtoto anaweza kurudi akasit exams mwezi wa 12 kama anajisikia anaweza kufanya hivyo. Umenelewa eh? So kila lazim iwe hivyo, otherwise nchi haiwezi kwenda. Nitakupeni one of the, tunatizama Uchina, tunaona Uchina wako mbele, that you know why wako mbele? It is a civilization. It is a country that has had the same borders for over 200 years, roughly the same borders. 200 years ago, China ilikuwa na civil service school. Alafu, it was administered by a civil service that was reading and writing and sending letters, and the rules applied throughout China. Sasa, if we don't create a society which is rule-based, with laws and regulations where somebody can go to the law, anaweza kuitizama, headmaster akajiuliza, nifanye nini hapa? Ndio unakuta headmaster anaweza kumfukuza mtoto, we hujui rais, uko juu. Umeelewa? Wazee hawajui watakwenda wapi, watashikia wapi? Watashikia wapi? Hawana sheria. Regional commissioner anasema anavyotaka, mwanamke anasema anavyotaka.
Ndio.
Huwezi utamlaumu. Hakuna sheria. Lazima matakwa yawe sera, sera iwe sheria.
Sheria. Sawa. Nadhani kwa wewe ambaye umetusikiliza tokea mwanzo, kuna mengi ambayo umejifunza. Kuna mwanazuoni mmoja kutoka Marekani anaitwa Booker T. Washington. Yeye aliwahi kusema, "One man's transparency can be another man's humiliation." Yaani kwamba uwazi wa mtu mmoja unaweza kuwa ni udhalilishaji kwa mtu mwingine. Na nafikiri inaweza kuwa ni moja ya kasumba ambayo inasumbua sana mfumo wetu, kwamba viongozi wanaona wakijiwajibisha wengine, wao pia wanaweza kawa wanajinini niseme wanajianika.
Wanajianika.
Yes, kwa namna moja ama nyingine. Lakini hatuwezi kukataa kwamba uwazi na uwajibikaji ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja kwenye kulinda haki za binadamu, lakini pia kutengeneza utawala bora. Mimi naitwa Roman Shirima, hii inaitwa Siasa Zetu, na leo tulikuwa na Fatma Karume pamoja na Thomas Kibwana. Mpaka wakati mwingine, ndani ya BAD.